Na ni uwanja ambao kidogo ku access inahitajika ruhusa. Sehemu yoyote tunajua ya Kaitaba inahitaji ruhusa pia, kama viwanja vingine vyote. Huwezi kuingia tu katika property ya mtu ya bila ruhusa.
Mle mle anga mwai.
Yes people, welcome back to the channel. Yep, naitwa Navigator Chinduli na nasikia azana hiyo. Hii sasa hivi ni saa 10 na hapa nilipo niko Bukoba, Kagera. Yeah. So hii hapa ndio my first impression. Nimekaribishwa na azana. Ngoja tusikilize azana kwanza.
Inaonekana nzuri eh?
Tuanze.
Kama ndo umemaliza?
Amna, inaendelea.
Ah.
Tuendelee.
Najua ndo umemaliza.
Ah, we. Ndio tumie 100,000 wewe kuja kule. Pata ukiwa.
Bwana ni changaa hapa.
Hapa twende mdogo mdogo.
Kwa hiyo tunaelekea huko huko.
Twende hivi mdogo mdogo. Hapa zamani ndo palikuwa pana ndizi hapa.
Hajamaliza hiyo roundabout kutengeneza wataweka hapo. Hii sheria Katalamba zile yale mabasi hapa. Hii nayo stendi ndogo hii ya mjini.
Nimeshukia hapo asubuhi hapo. Yeah, so kama nilivyowaambia nipo zangu Bukoba hapa Kagera, makao makuu ya mkoa wa Kagera, na hii ndio first impression. Na hapa niko mjini kati kabisa, town center, au tunaweza tukaita city center. Wewe kama huku ndo kwenu niandikie chini hapo. Hii Rio de Janeiro, kama anavyosema Mama Tibaijuka, niende wapi ambako ni interesting. So hii hapa ni city center, tunaweza town center. Na majengo kama haya NHC nilikuambia katika karibia kila mkoa yapo majengo kama haya. Ukienda Mtwara utayakuta, ukienda Lindi utayakuta, ukienda Morogoro, kila mkoa Tanzania yapo. Ya, na ukiona majengo kama haya basi ujue sehemu hiyo walikaa watu kutoka Irani, India na Far East ndio walikaa katika maeneo kama haya. Yaani maana yake watu kutoka Asia huko. Yeah, so hii hapa ni city town center. Tunaanza ndo first impression. Yeah. Kwa hiyo niandikie hapo chini, wewe uliwahi kuishi Kagera au unaishi mitaa gani? Mimi ndo niko hapa leo ku explore Rio de Janeiro of Tanzania. Yeah. Hii mitaa inaitwaje hii? Hapa. Yaani majina yake.
Hapo kwa Kipala wanaita maarufu kwa Kipala.
Hapa kwa Kipala.
Ndio msimu mkubwa sana Bukoba. Ndio hapo naitwa kwa Kipala. Kwa Kipala. Ndio maeneo haya.
Kwa hivyo hili hapa ni soko jipya linajengwa hapo. Unaweza ukaona hapo ni sokoni, soko jipya ambalo litakuwa litatumika. Sasa hivi wamehamishwa kwa sehemu nyingine kwa muda. So tutaona yote haya. Hiyo ndio Kagera for you. Kagera ni mkoa ambao unasifika kwa kilimo cha kahawa, maharage, ndizi, na nini, vilimo kama mahindi wanalima Ila kwa sana kahawa ndio maarufu na ndizi hapa.
Ila
Lakini pia ni miongoni mwa mikoa ambayo imepitiwa na Ziwa Victoria, lakini ni mkoa ambao ni boda ya kwenda nchi tatu, Burundi, Rwanda na Uganda. Ya, ukiwa hapa kwa hiyo unaweza ukaenda katika nchi tatu bila shida yoyote ile. Sio left au? Unaweza ukaenda hapa bila shida yoyote. Hii huku ni Jamhuri Road. Na hivi ndivyo ambavyo inaonekana. So hili hapa ndo soko jipya la Kagera, Bukoba hapa.
hapa tunaona vizuri kwa
Ya, hapa ni ofisi za mitandao ya simu hiyo.
hii ofisi ya Tigo hapa.
Yeah. Hivyo mambo ndivyo yalivyo. Na ile amani naona kama iko tofauti na masoko mengine mengi ya Magufuli yale. Masoko ya Magufuli yalikuwa hayapo hivi. Hili naona litakuwa la kitofauti. Sijua labda ndio kwa sababu wa haya mnapenda kujitofautisha. Ungeniona jana. Yeah, so ndo niko huku leo, niko nyumbani kwenu kabisa hapa. Aha. Yeah, tunakuja kuitazama Rio de Janeiro ya Tanzania. Mama Tibaijuka yeye anaiita hivyo. Na miongoni mwa watu ambao wameni-inspire niweze kufika huku ni Mama Tibaijuka alivyosema kama Kagera ni Rio de Janeiro ya Afrika. Kwa hiyo mimi nikapata hamu ya kufunga safari kilomita zaidi ya 1200 kutoka Dar es Salaam mpaka hapa ili nije kuiona Rio de Janeiro ya Afrika. Kwa hiyo na nyinyi mtaniambia hapo chini. Hii barabara ambayo inapita sasa hivi inaitwa Arusha Road. Mtaniandikia hapo chini wewe unaionaje Rio de Janeiro ya Afrika na ulishawahi kufika mwaka gani? Mimi ndo niko huku leo. Nakumbuka tour hii hapa ni tour ya kuizunguka Afrika Mashariki. Kwa hiyo nimekwambia hapa mkoa niliopo unaniruhusu kuingia nchi tatu na nchi zote ni free visa kwa Afrika Mashariki. Kwa hiyo subscribe. Hii ni kanisa eh?
Kanisa kubwa la Roman Katoliki. Yaani ndio kanisa kuu la Roman Katoliki Bukoba.
Ndo hili hapa. KKT wenyewe makao makuu Dayosisi ya Magharibi ya Kagera au Bukoba ndo wako hapa. Umeiona hiyo eh? Yeah. So maeneo haya huku mjini kati, benki NBC Bukoba, na barabara zinaendelea kufanyiwa maboresho.
Bank NBC Bank. Basi hapo.
Yeah. Kwa hiyo ni unyama sana. Unyama sana.
NBC Bank TANESCO hapa hapa.
Hapa ni NBC mjini kati, kuna TANESCO mkoa wa Kagera.
NSSF pia hapo.
Yeah. Na hii hapa NSSF Mafao House Kagera. Yeah, hii hapa ndo diocese yenyewe unaiona. Yeah. Kwa hiyo hii hapa ndo Mafao House. Yeah.
Na hiki ndio kituo kikuu cha polisi mkoa wa Kagera.
Cha polisi. Yeah, hapa ndo makao makuu ya
Wewe ukachagua wewe.
hapa ndo makao makuu ya polisi Kagera. Yeah. Na wenyeji wa mkoa huu almaarufu ni Wahaya na Wanyambo, si ndio?
Wahaya
Hao ndo almaarufu. Labda kama kuna makabila mengine madogo madogo yatakuwepo, lakini hao ndo maarufu na waliobeba kabisa ni Wahaya wenyewe. Yeah. So hivi ndivyo mambo yalivyo ndani ya Kagera. Lakini pia wao wako nyuma katika masuala ya mpira. Kuna timu yao inaitwa Kagera Sugar na imepanda ligi kuu, tutaiona msimu wa 26 27 chini ya kocha anaitwa Juma Kaseja, mtu wa Simba Sports wa zamani, amezima Simba sana, akazima Yanga kwa uchache, akazima Ndanda sio Ndanda, KMC, na baadaye akarudi amekuja kuzima Kagera Sugar na amekuwa kocha huku. Kwa hiyo na hapa ndio maeneo ya Kaitaba, Kaitaba Stadium. Yeah. Hiyo ndo Kagera hiyo. Tukiingia hapa hivi ni dimba la Kaitaba. Hapa ndo wanazima wenyewe Kagera Sugar, wana Nkurukumbi, si ndio?
wana Nkurukumbi
Watu hatari hao.
ndio wana Nkurukumbi walipo.
Hao wameshawahi kuinyima sana Simba ubingwa hao. Wamewakali, ni watu ambao wanakaza sana watu wa Kagera. Hiyo hapo, hiyo ndo Kaitaba. Ngoja tuingie hapa ndani tuweze kuona mambo
Nkurukumbi.
ya Kaitaba. Hilo hapo ndo dimba la Kaitaba. Afu uwanja sio wa CCM eh?
Wa CCM.
Wa CCM kumbe? Ah, mbona juu umeandikwa Bukoba Municipal Council?
Ndio hao wao tu. Hizo si mbwembwe hizo ndio wao.
Ya, uwanja wa manispaa. Na uzuri wa hapa bwana kinapigwa hadi usiku. Ya. Kaitaba. Sasa hivi
Ingia kwa hapa ndani.
tuingie hapa? Hawazingui?
Hamna mtu kuzingua.
Ya. Kaitaba.
Yeah.
Mpaka kule mwanzo. Yaani wewe nenda tu, ni mimi naongea. Yaani kama unamsikiliza huyu msikilize. Ila wewe nyooka moja kwa moja kwa sababu
Kaitaba Stadium. Kama kawaida. Yeah, huu ndio uwanja unavyoonekana hapo ndani. Si unajua tena mambo ya Waswahili. Yeah. Lakini sio jambo geni. Yeah, nadhani unauona hapa ndo wanapozima Simba Kagera na mwakani hapa, maana yake msimu huu unaokuja wa mwezi wa 8 utakapoanza au wa 9, Simba Sports Yanga watakuja hapa, Azam watakuja hapa Kagera. Wewe ulishawahi kuja huku kucheza kushuhudia mechi? Niandikie chini hapo kwenye comment. Yeah. Vipi afanda, hairuhusiwi? Mimi mgeni, yani nimekuja kutembea tu.
Sawa, umekuja kutembea na mimi nitakuelekeza sehemu utakayopata kibali ili
Sasa kuchukua picha ndugu yangu mpaka kibali tena, tutachukua kibali wapi? Kazi dakika 5 tu.
nisikilize. Kazi ya dakika 5 sawa. Jamani, naombeni nimpigie muhusika, mchukue kibali mje mruhusiwe kurekodi hizo vitu vyenu.
Sasa hiyo inachukua muda gani tu? Pigia tena mtu mwanangu wewe.
Kama hairuhusiwi basi twende. Mambo yasiwe mengi.
Uwanja hapa na kuondoka kazi kama hakuna hicho.
Unajua nimezunguka huu mkoa wa 22.
Au mpaka ndio maana namwambia na mimi mwenyewe ni kitambulisho kama mimi.
Nimekuja hapa. Vipi?
Familia au
Mkoa wa 22. Sio kwamba tuna nani, tuna
Yaani licha ya vitambulisho.
si wenyeji.
sio kwamba namna gani mimi mtalii wa ndani. So mikoa 22 nimeanzia Mtwara.
Mimi huyu mtalii na maana mimi mwenyewe nimekuja naye pia.
Mtwara mpaka huku kilomita ngapi? Karibia 1500 hizo.
Pia
Sure.
hatuwezi kukurupuka tu kuja huko mwanangu, kuja kufanya mambo
Kwa hiyo sio kwamba kuna nini na sio kwamba ligi linaendelea tutavujisha siri sijui za uwanja.
Ndio maana tumekuja tunataka
Mimi nimekuja kutembea.
na yupo na ruhusa maalum, ndio maana nimekuja nimemwambia hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo wewe tunachukua tu picha hapa sababu tumepita kwa TRA, majengo yote yamepita.
Kwa sababu sio kwamba labda kuna ligi, timu ishapanda daraja, hamna kitu chochote.
Kama ni hicho tu, hamna kingine ndugu yangu.
Sasa sikia, sio kwamba nawakatalia. Unajua hapa mwamba ni Peretos.
Yana?
Peretos ndio kiongozi wa nanili na yupo,
Yuko wapi?
alikuwepo mazingira, ndio maana nawakubomoa.
Isakajuna wali
Kama yupo mtu onane naye. Kama yupo hapo ndani.
Hayupo hapa.
Hayupo.
Sio kwamba nawakatalia, yaani kuingia uwanjani vijao, alafu yani
Hata huko kwenye majukwaa? Huko huko. Sio.
labda wewe kiongozi ndio huyu.
huyu ndio nipo naye, ndio maana mimi nimemleta, yani huyu au haja
Oh, mnaenda kucheza mpira au?
yaani huyu mwenyewe anazunguka mikoa yote kufanya hii kazi. Sio kama amejitungia tu mpaka tumefika huko.
Oh, so hiyo hapo, hiyo ni nani? Kaitaba Bukoba kwa wanankurukumbi. Ya, kuna complain kidogo lakini ni mambo ya kawaida. Kwa hivyo ndio hivyo unaweza kuiona. Kwa hiyo mwakani mtakuja ndio huku sasa. Kama timu yako imetoka mkoa gani, ujue kama unakuja huku kuja kuzima na unakuja kuzima na nani? Na Kagera Sugar. Na ni watu wakamiaji. Wakamiaji so kitoto. Yeah, so sijui, lakini nadhani utakuwa unaliona dimba linaruhusu kupiga hadi mechi za usiku. Aha. Kwa hiyo ni mambo ya nani?
Anapita huko, sio kama anaingia kule ndani kabisa, pembezoni humo anapita.
Mimi siingii kwenye pichi humu tu.
Sasa ingi kwenye picha anachukua tu picha hivi na majukwaa.
Naonyesha tu watu Kaitaba ipoje.
Na majukwaa, sio ndani hawezi kuingia.
Basi. Mzee
Sisi tunakuja kila siku hapo kucheza polisi, mimi niko timu ya polisi Field Force hapo, tunakuja kila siku kucheza hapa mpira na maveterani wale, wa veterani au akina Charo nani hao.
Sawa, nimekuelewa sawa.
Kwa hiyo dakika ngapi
Niende.
nenda.
Dakika chache.
Haya. So ndio hivyo. Lazima upate ruhusa kutoka kwa wenyewe. Si unajua tena mambo yenyewe ya kigovernmental. Na huu hapa ni uwanja wa manispaa ya Kagera ama ya Bukoba Municipality. Ya inaitwa CCM, so CCM inaitwa Kaitaba Stadium. Huu ni uwanja wa manispaa. Lakini kama nilivyokuambia zina mechi zitazimwa hadi usiku. Ya, na ni carpet ile hapa. Ni carpet kabisa. Na hapa haya ndo majukwaa. Kama uliwahi kufika basi utaniandikia chini kwenye comment. Ya, ulifika mwaka gani na mambo yalikuwaje katika maeneo haya hapa.
Ndio niko huku leo. Unaweza ukaliona dimba hilo hapo eh. Kaitaba Stadium. Ni dimba fulani hivi ambalo ni nyama sana. Yeah. Kwa hivyo mambo ndivyo yalivyo. Na hapa ni mabenchi ya ufundi. Alafu kule pale ni mzunguko. Hapa ni VIP. Yeah. VIP. VVIP Sun. Yeah. Kwa hiyo na alama kubwa nyingine ya Bukoba ni senene. Senene analiwa sana hapa Kagera. Kwa hivyo ni mambo ambayo yapo sana. Yeah. Na wenyewe wana msemo wao kwamba senene ni watamu kuliko nyama. Kama una agree na kauli yao hiyo, unaweza ukaniambia hapo chini. Yeah, na sijui mimi. Yeah. Sijawahi kuja huku wakati wa mechi kama nilivyokuambia, lakini nimekuja kipindi hiki hapa ambacho ligi zimeshaisha. Watoto wanazimazima mazoezi na mambo mengine kama hayo. Yeah. CCM Kaitaba Stadium. Yeah, hapa ni sehemu ya warusha matangazo. Yeah. Kwa niandikie kumbukumbu yako wewe ni ipi? Katika uwanja huu hapa wa Kaitaba. Unaweza ukaniandikia kumbukumbu yako wewe ni ipi? Ushawahi kufika huku mwaka gani na ilikuwaje? Niandikie chini kwenye comment. Yeah. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Watu wanazima mazoezi. Yeah. Ni carpet. Yaani kama KMC complex. Yeah. Isipokuwa hapa ni ya muda mrefu kidogo. Mechi ya mwisho ambayo naikumbuka hapa ilikuwa Simba Sports alikuja hapa akazima na Kagera Sugar. Simba Sports alishinda goli kama 4 kama sikosei. Jean Charles Ahoua. Yeah, alihusika katika magoli. Chasambe aliuwasha sana. Yanga Afrika nao walikuja hapa wakazima sana. Kwa hiyo ni mambo ambayo mimi nayakumbuka nikizungumzia Kaitaba Stadium. Yeah. Yeah. Mzinze kama sikosei aliwafunga Kagera Sugar hapa kama sikosei. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Yeah. Kwa hiyo rai yangu mimi ni ile ile, kama tunahitaji kweli kuwa na viwanja, kuwa na maendeleo ya mpira kwa kiasi kikubwa, basi tunahitaji kuwa na viwanja vizuri vingi. Viwanja vizuri vingi. Kama hivi angalau ambavyo boli likitembea, likipigwa linatembea. Ya, hapo ndo tutakuwa tuna ile tunaita nini? Ligi yetu itakuwa imekua. Ya, tukiwa na viwanja vya mpira vingi basi ligi yetu itakuwa. Na sasa hivi habari nzuri kwa watu wa Bukombe, Geita, patakuwa na kiwanja cha mpira cha kisasa kimejengwa pale. Kwa hiyo Geita Gold I think watatumia kiwanja hicho. Kinaitwa kipo hapo Bukombe. Na kitazinduliwa soon. So ni kiwanja cha kisasa mfano wa KMC Complex. Kwa hivyo tunategemea itakuwa mambo mazuri. Yeah. Lakini hii hapa ndo Kagera Kaitaba. Yeah, uwanja wa manispaa. Ni miongoni mwa viwanja vichache ambavyo vinakuwa na umiliki wa manispaa. Ya, tofauti na viwanja vingi ambavyo vinamilikiwa labda na taasisi ya chama cha siasa. Yeah.
chama cha siasa labda, lakini Kaitaba ni uwanja wa manispaa. Kwa hiyo mwakani hapa kitapigwa sana. Yeah. Kitapigwa sana kati ya timu hizi hapa za kutoka huku. Timu hii ya kutoka huku ambayo ni yenyewe inaitwa Kagera Sugar. Yeah. Kwa hiyo niandikie chini kumbukumbu yako wewe ni ipi linapokuja swala la Kagera na masala ya mpira, Kagera na masala ya uongozi, Kagera na masala ya historia, kinakujia nini? Unaweza ukaniandikia chini hapo kwenye comment. Kwa hiyo niandikie chini hapo kwenye comment. Wewe unakumbuka nini katika masala haya hapa ya michezo, inapokuja swala la mkoa wa Kagera na viunga vyake, unakumbuka nini? Basi niandikie, mimi nitasoma comment yako bila shida yoyote ile. Lakini kama uko hapa pia niambie hapo chini kwenye comment, pia nitakuwa na furaha kusikia jambo hilo. Ya twenzetu, bado niko Kagera na Bukoba, manispaa ya Bukoba, na hii hapa ni inaitwa nini? Inaitwa Kaitaba, na hapa ni first impression. So ni mambo ambayo yapo. Ya, tuendelee na ziara yetu. Ya. Nimepanga kwamba kila mkoa nitakaoenda nitembelee viwanja ili tuweze kuona maendeleo ya mpira na michezo kwa ujumla katika nchi. Ya. Kwa hivyo hii ni Kaitaba, Kagera. Basi fresh kamanda.
Samahani, njoo nikwambie.
Jengo la CCM wa mkoa.
Yap, hii hapa ni inaitwa Coffee Tree Hotel. Yeah. Hii CCM mkoa ndo Sabasaba. Aha.
Mkoa Sabasaba ni moja.
Yeah.
Alafu kule ndo magereza. Jengo la magereza kota yao hii hapa.
Magereza, kota au?
Kota yao ndio hii hapa.
Sasa. Hapa Kagera Cooperative Union, chama cha ushirika. Yeah. Kwa hiyo Kagera ni kama mji wa kale fulani. Naweza nikasema hivyo kwa kusummarize. Aha, ni mji wa kale, mji ambao upo tangu zamani. Hapa PCCB.
Maonyesho Sabasaba hapa
Biashara.
PCCB.
PCCB TAKUKURU humu ndani mambo ya Sabasaba.
Zungumze nao halafu wanakuambia tu utatanguliza malipo 30% ya hela yote.
Sabasaba zamani Mtwara ikifanyika na Ngwanda mle. Siku hizi hamna mambo hayo. Huku bado inaendelea.
Sasa hivi ni benki ya wakulima.
Cooperative. Sawa sawa. Hapa wanataka kutengeneza nini? Zebra.
Hamna. Sasa ndo barabara.
Huku ndo bichi yao. Huku tutaenda video nyingine. Kwani kuna reli inafika huku?
Leli sijui sehemu gani, lakini ipo leli.
Ha? Ipo.
Mahakama Kuu hii hapo.
Ah.
Alafu hizi ofisi za watu wa mkoa mkoa.
Kwa mkoa mkoa.
Huku Mahakama Kuu kanda Bukoba, huku ofisi za mkoa mkoa.
Ya, Kagera hiyo.
Mahakama Kuu hii hapo.
Rio de Janeiro.
Yenyewe barabara mbili kwa ndio ile huko.
Ah, yule Mama Tibaijuka yeye anamaanisha nini? Kwamba Kagera yote ni Rio de Janeiro, yani inafanana na Rio.
Hamna kitu.
Ah.
Hapa wanaosha mabasi makubwa mikoani wanaoshiaga hapa.
Ah, kaoshia. Epination ya na wengine.
Nation. Sasa hizi gari zote zinaenda AP Nation ya Dar, hiyo sekta pia ya Dar.
Ya da eh. Unaona? Hiyo ndo Kagera. Ya.
Hapa kuna ofisi ya uhamiaji sasa Kagera ndio hii hapa.
Ah, wazee wa migration.
Hapo mbele hapo.
Migration yao.
Hapo mbele hapo.
Wazee wa vibali, residence permit, passport ndo hapa. Wizara ya Mambo ya Ndani, Uhamiaji. Ah.
CRDB benki umeiona pale?
Sikule.
CRDB benki pale, hapo pale NBC kwani kupitia NMB pale Kaitaba.
Haya.
Hapo njia moja. NMB ya mkoa sasa ya Kaitaba. Sasa NMB Kaitaba iko hapo.
Hawa hapa ni ma Orthodox Church, makanisa mengine.
Huu mwendo ni sawa au nakimbia?
Huo huo. Sawa kabisa. Afande alikuwa anataka posho.
Anataka nioshee hapo ajui kama mimi mwenyewe ni zaidi yake. Nikamwambia wewe mimi ni zaidi yako wewe babu. Hata kama nikamwambia sasa utulie, wewe usikie kwa wapi?
Anataka posho.
Hamna. Ndio maana nikataka na mimi nimuoshee, nimwambia subiri. Anakwambia nenda kona, anakwambia rudi huku.
Wewe kama unamsikiza huyu.
Kama namsikiza huyo mtu
Vitu vya kawaida. Sema tu yeye mwenyewe anashindwa kuelewa.
kwa kawaida nataka tukutoe
Hiyo hoteli eh?
hiyo hoteli.
Kama timu zikija zinafikia wapi? Au wewe hazikukuta huku timu?
Juu kule.
Ah, kule milimani.
Haya mtu inaonekana vizuri sana. Hii inaonekana vizuri sana kwa juu. Wanaita Stella ndio hoteli ambayo inaonekana vizuri. Hii ndio NMB Benki Kaitaba, ndio tawi la NMB kubwa hapa.
Ah, ndio kubwa hapa. Sasa
Ya
hapa NMB Kaitaba. Umndani nini? Jipsa.
wapi? Humo ndani kuna ofisi za nani? Za na ofisi za nani?
Sasa za
Za fire. Kule mbele tulipopita kituoni mbele kituo kiko hapo.
Tuko hapa.
Kanisa tunaona lile pale.
Vile
Kuna barabara miko hapo.
twende.
Barabara miko hapo. Nitakutembezea. Barabara miko hapo. Alafu kota zinazokuambia za nyuma kota. Hizi hapa. Hizi hapa kota.
Hizo.
Kwa tunapita hapa tunaenda kutokea hivi. Tunaenda kutokea baba mbishi sisi ni mataa kule.
Ndio. Sasa hapa ndo niliwakuta wafungwa wale pale.
Hapa wanamalizia kujenga kota.
Wanatengeneza tengeneza sijui vyoo, sijui nini mafundi.
Wanamalizia kujenga. Hizo kota wanaziongeza. Demu ni manzi yangu pale. Sasa nimeona hapo nimemcrush. Naona ba. Umeona pale nimemsalimia hivi. Nimemcrush hapo naona.
Anaona mia yufi.
Naona vipi huyu? Haelewi. Anafanya kazi pale na sauni yake pale. Hapo na demu wangu mwingine anafanya kazi pale pale.
Hapo inaonekana kama hapa nani watu sio wengi eh?
Wapi?
Yaani population hapa Kagera. Hii Bukoba, hii shule hii yenyewe inaitwa nini?
Hii post. Hii shule kwa sekondari.
Bukoba Secondary Advance High School.
Hii posta sasa hii hapa sasa.
Hii posta. Hii kuna advance hapa Bukoba shule hii. Aha. Sasa
Hao wanangu hao unaona
wanaingia maeneo.
wapo doria.
Eh?
Wapo doria.
Hapo na hii hapa sina nini? Ah, Wahindi wanapozikana zikana au msikiti wao.
Wahindi. Hapa au ni msikiti kawaida.
Bukoba hiyo.
Hapo mbele kuna hospitali sasa ya mkoa sasa.
Ipo pande gani?
Kama tuliona hapo. Hii hapo kushoto hapo.
Ah, kushoto eh?
Kushoto hivi. Hao wasema wanaenda wapi? Wanarudi hapo.
Oh, anaenda kule mbele. Bukoba pia ni njia panda ya Ulaya, unaona wazungu wale pale.
Hapa hospitali ya mkoa sasa ndio hii hapa.
Ah, hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Bukoba. Saa za kuangalia wagonjwa. Okay. Kuna taxi mpaka leo, mambo ya taxi yapo.
Huko sana tu.
Eh?
Sana. Sana.
Hapo hapa kuna hili jengo, hili hapa ni complex tunaweza tukaita. Sijui itaitwaje lakini ni complex unaweza kuiona hiyo hapo. Mall sijui ni complex hii hapa. Watu wa Bukoba mtatuambia. Hii hapa upcoming. Yeah.
Kiona kama sasa nimefika mahali hapa, andaa Biblia, andaa kalamu na karatasi,
So hiyo ilikuwa ni first impression. Hapa ni Azam TV. Hiyo ilikuwa ni first impression ya Bukoba. Aha. Usikose video zinazofuata, bado niko Bukoba. Ziara inaendelea. Subscribe, like, comment and share. Ule pale ni msikiti mkubwa wa Ijumaa, si ndio? Au sio ule?
Msikiti mkubwa hapa. Tumeshapita hapa. Hapa
Hapa TTCL. Yeah, so usikose video zinazofuata, bado niko Bukoba. Tunaendelea kukiwasha maeneo haya. Yeah, naitwa Navigator Chinduli. Hadi wakati mwingine.